Fred, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tuna furaha sana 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 kuwa na vitabu hivi mkononi kwangu. Mimi nimevipitia kidogo, lakini nina uhakika wengi watakuwa hawajapata nafasi ya kuvipitia bado. Lakini kama hujakipitia, ni kitabu ambacho hutataka kukikosa. Lakini tulitamani kujua zaidi, Pastor Fred, hivi vitabu nikivisoma, kitabu cha kwanza title yake ni Majira ya Uamsho na Kizazi Kipya. Na kitabu cha pili ni Kusudi la Majira Yako. Kuna kitu nakiona kiko common kwenye hivi vitabu, majira. Lakini kuna kitu nakiona kwa herufi kubwa sana, uamsho. Na nikiangalia theme tulionayo leo, kwa Mungu wangu,
Taifa langu.
kwa taifa langu na kwa kizazi changu. Ni kitu ambacho sio cha leo. Naamini hakijaanza leo. Lakini naamini pia ni kitu ambacho hakiishi leo au kesho. Kizazi ni zaidi ya miaka na miaka. Sasa nilitamani kujua, Pastor Fred, nadhani na watu wengi watatamani kujua ni kwa nini kwanza ulikuja na hii theme, kwa Mungu wangu, kwa taifa langu na kwa kizazi changu. Ni nini unaona?
Amen. Nashukuru kwa swali zuri. Labda niseme sina sababu hasa kwa nini nilikuja na hii theme, lakini ni kitu ambacho nilisikia kinapiga kelele sana moyoni mwangu. Na unafahamu tumekuwa kwenye mazingira ambayo utafahamu tupo kwenye wakati ambapo utasikia tumefika kwenye level ambayo watu wengi wanapoongea kwa habari ya matendo makubwa ya Mungu wanaongea kwa habari ya vitu vilivyotokea zamani. Sasa mimi nimekuwa kwenye kizazi ambacho ninasikia kwamba zamani ilikuwa hivi, ama wakati wetu, wakati tunaokoka ilikuwa hivi. Ama nakumbuka leo wakati askofu atakahubiri asubuhi akawa anasema kipindi kile sisi tunaokoka mambo yalikuwa hivi. Kwa hiyo nikawaza, kwa nini iwe kipindi kile na kwa nini haya mambo yasitokee sasa hivi? Kwa hiyo ndio Mungu akaweka hiyo kiu ndani ya moyo wangu kwamba kwa Mungu wangu, kwa taifa langu na kizazi changu. Lengo kubwa hasa ni kurejea ili tusikae tena kwenye stori za zamani, lakini yule Mungu wa zamani tumwanze kumuona akitembea kwenye kizazi cha sasa. Kwa hiyo huyo ndo moyo wa hivi vitabu, kwamba tumechoka kusikia shuhuda za zamani, kwamba zamani Mungu alitenda, zamani Mungu alitenda, lakini Mungu anajitambulisha, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa Isaka na mimi ni Mungu wa Yakobo. Maana yake mimi ni Mungu wa kizazi cha kwanza, mimi ni Mungu wa kizazi cha pili na mimi ni Mungu wa kizazi cha tatu. Kwa hiyo tunatamani kuyaona yale matendo makubwa ya Mungu tuliyoyasikia, moja kutoka kwa baba zetu, lakini pili kutoka kwa babu zetu, tunayataka kwenye kizazi chetu. Kwa hiyo kwa Mungu wangu ni kwa sababu ninaamini kwamba mambo haya yote msababishaji ni Mungu. Lakini kwa taifa langu ni kwa sababu ninaamini kwamba Mungu hajatupanda kwenye taifa la Tanzania kwa bahati mbaya, lakini kwa kizazi changu ni kwa sababu naamini kwamba sikuzaliwa kwenye miaka hii kwa bahati mbaya, lakini kuna kusudi la Mungu ambalo kwenye kizazi hiki Mungu anataka litimie.
Wow, wow, that's powerful. Jamani, watu wa kizazi hiki wangapi tunataka kuona matendo ya Mungu yale tuliyoyasikia yakitokea leo? Hebu piga makofi basi. Yes. Pastor, tunashukuru sana.
Amen.
Nadhani kitu kilicho ndani yako ni maswali ya vijana wengi kwamba kwa nini tunasikia tu?
Yes.
Kwa nini tunasikia tu? Na nadhani ni shauku ya vijana wengi kumuona yule Mungu tunayehadithiwa akitenda kazi hata leo.
Amen.
Basi na baada ya kuelewa hiyo theme, nadhani wengi watatamani kusikia kidogo kuhusu hivi vitabu.
Okay.
Wakati unaandika hivi vitabu, ujumbe mkuu ulikuwa ni nini? Of course ndio tuna kichwa cha habari kwa ajili ya hivi vitabu, lakini ni nini kikubwa ambacho kiko ndani ya hiki kitabu ambacho mtu atakapochukua na kukisoma unaamini atatoka hatua moja kwenda hatua nyingine?
Kitabu cha kwanza kinaitwa Kusudi la Majira Yako, na ujumbe ambao umebebwa kwenye hicho kitabu, najaribu kuonyesha kwamba hakuna mwanadamu ambaye ni bahati mbaya. Kila mtu Mungu amemuumba kwa ajili ya kusudi fulani. Mara fuati ukisoma Kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza ule mstari wa 5 utaona Mungu anamtambulisha Yeremia, anasema toka haujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikufahamu, alafu anasema nikakutakasa, alafu anamalizia anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Lakini ukisoma, nilikuwa nasoma kwenye baadhi ya tafsiri zingine, hilo neno nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, anasema nimekutenga kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo ikanipa picha kujua kwamba kumbe kama Mungu alivyokuwa anaongea na Yeremia, ndio Mungu anaongea na mtu yoyote ambaye yuko hapa kwamba kabla hajazaliwa. Na kwa nini anaanza kabla hajazaliwa? Maana yake Mungu alikusudia wewe uzaliwe kwenye majira fulani, na hayo majira ndiyo kuna kusudi lako lilikuwa limekutangulia katika hayo majira. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa waliozaliwa kipindi kiliyopita, wanaozaliwa sasa na watakaoendelea kuzaliwa, lakini ninachojua kwamba kila mtu katika majira yake ana kitu fulani cha kimungu ndani yake. Sasa changamoto kubwa imekuwa ni hii: watu wengi tunaishi lakini hatujafahamu kwa nini tunaishi kwa wakati huu. Kwa sababu inawezekana kabisa ukawa unaishi unafanya mambo fulani kwenye jamii na ukawa unafurahiwa na watu kadhaa, lakini bado hujatimiza kusudi la majira yako. Imagine kwa mfano wewe Mungu amekumba, kama ambavyo mwambia Yeremia, maana yake anamwambia kabla sijakuumba. Maana yake Mungu alimpanda Yeremia kuwa nabii wa mataifa kabla Yeremia hajazaliwa. Maana yake pia kuna mwanasiasa fulani Mungu alimpanda kuwa mwanasiasa kabla hajazaliwa. Maana yake kuna mchungaji, mtumishi fulani, askofu fulani, mtu wa Mungu fulani, mwimbaji fulani, Mungu alimpanda kabla ya kuzaliwa kwake huyo mtu kuja kutimiza mapenzi ya Mungu duniani kwenye hilo eneo. Sasa imagine yule mchungaji anapokuwa mwanasheria, ama imagine yule mwanasiasa anapokuwa kitu kingine ambacho sicho Mungu alichokikusudia. Unaona sasa ndio dunia inaanza kutembea kwenye ajali za utambulisho, kwa sababu kuna watu wamekaa mahali ambapo sipo kwao. Lakini kwenye hichi kitabu nilichojaribu kuangalia kwamba ni kuhakikisha kila mtu amekaa kwenye eneo ambalo Mungu alimpanda. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ule mstari wa 26 utaona Biblia inasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alafu akatawale. Na utaona ukienda kwenye sura ya pili, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, Biblia inasema akamtwaa huyo mtu alafu akamuweka katika bustani ya Edeni. Sasa ukisoma hili neno Edeni likupe tafsiri ya mambo mawili. Kwanza ni physical location, yani alimweka mahali kabisa panapoonekana Edeni. Lakini jambo la pili, ukisoma hili neno Edeni kwenye tafsiri nyingine mbali zaidi, likupe kuona kwamba Mungu alimweka mwanadamu kwenye uwepo wake. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni kwenye, kwa sababu anaposema alimweka kwenye bustani ya Edeni akampa majukumu mawili, ili ailime na kuitunza. Kwa hiyo utaona kumbe kusudi la Mungu kwa Adamu lilikuwa ni ili ailime na kuitunza ile bustani. Maana yake address ya Adamu ilikuwa ni Edeni physically, lakini pia address ya Adamu ilikuwa ni Edeni kwenye ulimwengu wa roho, maana yake kwenye ulimwengu, kwenye uwepo wa Mungu. Sasa ona kinachotokea baada ya anguko sura ya tatu. Linapotokea lile anguko la sura ya tatu, baada ya Adamu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Biblia inasema Mungu alipokuja, Adamu alipojificha, ona swali ambalo Mungu anauliza. Biblia inasema Mungu akaita akasema, Adamu, Adamu, uko wapi? Now, hilo swali la uko wapi linanipa kutafakari mambo makubwa mawili. Maana yake Mungu alikuwa anamtafuta Adamu kwenye physical location pale Edeni, kama mtawala aliyempa kuilima na kuitunza ile bustani. Lakini swali hilo ukilitafsiri kwenye upande wa pili, maana yake Mungu alikuwa anamuita Adamu kwenye namna ya rohoni. Maana yake Biblia inasema Adamu alipokula lile tunda akapungukiwa na utukufu wa Mungu, na Biblia inasema wakajiona kwamba wote wako uchi. Maana yake Mungu anaposema uko wapi, maswali mawili anamuuliza kwa maana ya kwenye physical location, kwamba nilikupanda hapa kwenye bustani hii ili uilime na kuitunza, lakini sikuone. Lakini namba mbili, nilikuweka kwenye uwepo wangu ili dhana yako ya utawala na umiliki ifanyike kuwa halisi, sikuone. Kwa hiyo wakati natafakari hayo maandiko, ndio Mungu akanipa mzigo sana kuandika hichi kitabu, kwamba inawezekana kuna watu Mungu anawauliza uko wapi, either spiritually kwenye ulimwengu wa roho, ama uko wapi kwenye eneo la wito wa maisha yako ambayo Mungu amekuitia.
Natamani ni kuchallenge mtu fulani usiku wa leo. Inawezekana unafanya mambo mazuri na unafurahiwa, lakini swali, hicho unachokifanya ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Adamu alipoondoka, maana yake aliondoka pale Mungu alipompanda. Hakudisappear duniani, maana yake alikuwa amekaa sehemu fulani ambayo ilikuwa imekaa, lakini Mungu anamuuliza uko wapi? Kwa hiyo baraka ya Mungu haipo kila mahali, lakini ipo kwenye lile kusudi ambalo limekufanya uzaliwe. Na ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim kitabu cha Mwanzo sura ya 12, toka wewe kwenye nchi ya baba yako uende mpaka kule nitakakokuambia, maana huko moja nitakubariki na kulikuza jina lako. Maana yake baraka ya Mungu iko mahali tu ambako Mungu amempanda mtu.
Amen. Amen. Hiyo ilikuwa kusudi la majira yako.
La majira.
Jiulize, uko mahali sahihi? Nadhani hilo ni swali kubwa sana. Mchungaji, kama unaweza ukaendelea tukasikia kidogo pia kuhusu majira ya uamsho.
Naam. Alright, Majira ya Uamsho na Kizazi Kipya, hicho ndio kitabu changu pendwa. Hata kile ni pendwa, lakini hichi ni pendwa sana kwa sababu ya wave ambayo imekuwa ikiendelea. Na ukiangalia kwa mfano kwenye kanisa letu sisi sasa tupo kwenye hiyo wave ya uamsho. Lakini ukiwa na jicho la rohoni utagundua tayari Mungu alikuwa ameanza kufanya agenda ya uamsho mahali fulani. Na ndio maana utaona sasa kuna vitu vinaanza kutokea kwenye ulimwengu wa roho na vina manifest kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwa sababu mambo yote yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho, kumbuka, kwenye ulimwengu wa mwili chanzo chake ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utaanza kuona kuna aina ya vitu vinavyoanza kutokea ambavyo vinakuonyesha kwamba kuna kitu fulani sio cha kawaida kinatokea. Kwa mfano, tutolee tu mfano, labda niseme tu kwa mfano. Kwa miaka kadhaa iliyopita, kama miaka 5.5, tumekuwa na rais huyu wa awamu ya 5 ambaye tayari amekwisha kufariki, aliyekuwepo. Ukiangalia inawezekana kila mtu akawa na mtazamo wake juu ya yeye, na mimi na mtazamo wangu binafsi, lakini ukiangalia utagundua wakati yeye amekuja ndipo wakati ambapo dunia ilikuwa imeingia kwenye janga fulani la corona. Na utaona wakati huo Mungu alitusaidia kama Tanzania, lakini ninaamini, sitaki kumsifia mtu, sitaki utukufu wa Mungu apate mtu, nataka utukufu wa Mungu apate Mungu mwenyewe, lakini ninaamini hali ya kiongozi ndiyo hali ya watu wake. Kulingana na yale majira, Mungu akatupa aina ya mtu wa aina yake ambaye akafanya vitu kwa namna yake alipofanya, mpaka leo hii unaona Tanzania tumekaa hivi, tumekusanyika. Maana yake hiyo ilikuwa tu ni ishara fulani kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna kitu fulani kinazaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa it might be kila mtu ana maoni yake na sitaki kuipeleka sana hii, lakini mimi ninaamini kama ambavyo neno la Mungu linasema mamlaka zote zinawekwa na Mungu. Ninaamini kwa saa na majira yake Mungu alimuweka ili kututambulisha twende mahali fulani. Alafu unaona kusudi lake linapoisha. Unajua, na nilichojifunza kikubwa, wanadamu tunaweza tukawa tuna namna ya kudefine kusudi la Mungu kwa mtu, lakini Mungu ana namna yake peke yake ya kudefine kusudi la Mungu kwa mtu. Unaona kusudi lake linapoisha, kuna jambo linatokea, alafu huyu mtu anaondoka. Alafu kuna kitu kingine tena ambacho kwangu kinapiga kelele sana, anatokea rais mwanamke ambaye kimsingi, watu wa Mungu tuwe ukweli, tungesema kwa kupiga kura huyu mama tusingemchagua. Ingesema yani twende kwenye kupiga kura, nafikiri ni bado tulikuwa tusingeweza, lakini angalia Mungu alivyofanya. Huyu mama ameingia kwenye nafasi na ndio rais wetu sasa, na angalia tayari unaona anakimbiza hicho kijiti, na kuna vitu fulani vinatokea kwa namna ambayo hatukutegemea. Kwa hiyo ninachojifunza kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo Mungu anayalazimisha hata kama akili zetu zilikuwa haziko tayari, lakini kwa Mungu majira yalikuwa yametimia, na ndio maana anayafanya hayo mambo yanatokea. Kwa hiyo utaona sasa hayo mambo yote yanaanza kuashiria kitu kinachoitwa uamsho kwenye taifa. Na mimi hili ndio ninaloliamini kwamba haya mambo tunayoyaona yanatokea kwenye ulimwengu wa mwili, chanzo chake ni kwenye ulimwengu wa roho. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya, basi anasema nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo kwenye mlengo wote tunaoelekea ni kwa sababu kuna watu wa Mungu Wamefanya hivyo vitu. Lakini jambo la mwisho kabla hatujaenda mwishoni kabisa, ukisoma hichi kitabu cha Majira ya Uamsho na Kizazi Kipya, nitakwambia ndio moyo wangu mkubwa nimekuwa nikisikia kwa muda mrefu. Tumekuwa tukisikia kelele kelele, feedback fulani zinazosema mbona ilikuwa, mbona ilikuwa, mbona haiwi. Maana yake hizo kelele ni sauti ya Mungu anakumbusha watu wa saa hii kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike, kuna kitu fulani kinatakiwa kifanyike. Na utaona kwa mfano, nikawa naongea na mtu fulani siku moja, hata baba alisema hapa, ukiangalia for the past 3 years, miaka mitatu kama miaka miwili iliyopita, utagundua Tanzania, miaka miwili of course, Tanzania ndiyo eneo pekee ambalo liko wazi, limefunguliwa. Na nikawa na tafakari, kwa mfano, kuna wakati mwaka jana ilitokea Tanzania kukawa kuna wahubiri magiant wa kimataifa kama watano wako kwenye mikoa tofauti tofauti, na ukiangalia Afrika hakuna mahali pengine popote mikutano inahubiriwa sasa hivi mikubwa kama ilivyo Tanzania. Utaona kuna mtu anaitwa sijui mwinjilisti nani yuko Songea, utaona mwingine yuko Mbeya, utaona mwingine yuko Iringa, utaona mwingine yuko Morogoro. Mimi ninaamini sio bahati mbaya, kuna kitu Mungu anazungumza kwenye ulimwengu wa roho na taifa la Tanzania, sio bahati mbaya. Kuna kitu Mungu anasema, na ukifuatilia historia zote za uamsho duniani utagundua wakati Mungu alipotaka kufanya mambo alitanguliza kwanza wajumbe wake, na wale wajumbe walipotangulia walitamka ujumbe wa Mungu alafu na kuliacha lile taifa. Kwa hiyo nikiangalia mimi ninaona utukufu ambao tunauendea Tanzania ni utukufu mkubwa, haujawahi kutokea. Na ninaamini na nimeandika kwenye hichi kitabu, nimeandika mambo matatu.
Amen.
Nimesema uamsho ni jambo la kiroho, uamsho ni jambo la kimkakati, na uamsho ni jambo la kimajira. Mimi ninaamini kwenye kizazi hichi ambacho kimepigiwa kelele kwa muda mrefu, kuna kitu ambacho Mungu atakifanya hakikuwahi kutokea kwa baba zetu, hakikuwahi kutokea kwa babu zetu. Mimi ninaamini sisi ndio ambao tutakuwa watu wa kwenda kuanza kuhubiri mikutano mikubwa ya nje kama wamishonari walivyokuja kwetu, sisi tutaenda kwao. Ninaamini kwenye kizazi chetu ndio Mungu atainua wafanyabiashara wakubwa ambao watakuwa wana kingdom mindset, nishike vizuri, watakao kuwa na akili ya ufalme ili kuupeleka ufalme wa Mungu mbele, kwa sababu tupo kwenye saa ya mwisho. Yesu anakaribia kurudi. Kwa hiyo injili inatakiwa ihubiriwe kwa spidi ya 4G kama sio 5G. Kwa hiyo hatutakuwa na muda tena wa kuchangisha mkutano kwa miezi mitatu, lakini Mungu atainua watu ambao watatoa pesa, mamilioni ya pesa, kufanya mkutano mmoja kwa mtu mmoja, kwa sababu saa ya mwisho imefika. Ninaamini hivyo. Ninaamini kwenye majira haya ndio Mungu anainua wanasiasa wenye kingdom mindset ambao wataenda kushika ngazi za maamuzi kwenye serikali na kufanya vitu vitokee haraka haraka, maana kuna jambo liko mbele yetu ambalo linatokea na saa ya mwisho inakaribia kufika. Biblia inasema hatujui siku wala saa, lakini naamini uamsho huu utakuwa ni mkubwa. Na ukisoma, labda niseme kwa mara ya mwisho kabisa, nimesema mara ya mwisho mara ya tatu, hii ni mara ya mwisho na ya mwisho kabisa, mara ya mwisho na ya mwisho kabisa. Ukisoma kwenye hichi kitabu utaona kuna uamsho mkubwa uliwahi kutokea mwaka 1906, huo wengi tunaufahamu, ule wa Azusa pale Marekani. Lakini ukienda miaka mbele kidogo, mwaka 1913 utaona kuna uamsho mwingine tena ulitokea. Alafu kwenye huu uamsho yote miwili, huu wa Azusa na ule mwingine wa mwaka 1913, kuna mambo yalisemwa. Utaona yule kiongozi wa uamsho wa Kipentekoste wa pale Azusa, wakati ule uamsho umemwagika, ukisoma historia inasema alitabiri kitu hichi, akasema baada ya miaka 100 kuna uamsho mkubwa utakaotokea kuliko huu. Alitabiri baada ya miaka 100. Na ilipofika mwaka 1913 kuna mama mwingine, ukisoma kitabu, siwezi nikaenda mbali zaidi, ukisoma hicho kitabu alitabiri naye mwaka 1913 ulitokea umwagiko mkubwa sana wa Roho Mtakatifu. Yule mama akasema kitu hichi, akasema hatujaona kitu bado.
Kuna kizazi kinakuja baada ya miaka 100 ambacho kitatembea kwenye uamsho mkubwa kama ule wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Na ukipiga mahesabu utagundua kutoka miaka hiyo mpaka sasa tayari miaka 100 na kitu imeshafika. Sasa kwa nini mimi nisiamini kwamba huo uamsho uliotabiriwa ndio huu hapa? Kwa nini mimi nisikubali kwamba hicho kitu Mungu alichokuwa anakisema ndio hichi hapa? Na mimi ninaamini uamsho huo mkubwa wa siku za mwisho utatokea Afrika. Ninaamini hivyo. Na kimsingi utatokea Tanzania katika jina la Yesu. Unaruhusiwa kukubaliana na mimi na unaruhusiwa kuto kukubaliana na mimi, lakini nakuombea usife ili uje kuprove haya maneno ninayosema kama Mungu aishivyo, kwamba kuna kitu kitazaliwa katika jina la Yesu Kristo. Mimi siku nimemsikia askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God, Dr. Mtokambali, akiwa anatambulisha mpango mkakati huo wa hiyo miaka ya uamsho, kwa sababu kwenye kanisa la Assemblies of God wao wana miaka 13 ya uamsho. Akiwa anatambulisha huo mpango mkakati wa uamsho, kuna mambo mengi sana yalianza kupiga kelele ndani yangu, na maneno yake ukiyasikia, alikuwa mara zote anarudia kusema, kanisa hili tumewapa vijana, kanisa hili tumewapa vijana, kanisa hili tumewapa vijana. Sasa huyo ni mtu wa kwanza, lakini hata ukiangalia kwenye madhehebu mengine ambayo ni watu wa ufalme wa Mungu kama tulivyo sisi, nao ukianza kuangalia utaona hawasemi, lakini utaangalia kila sehemu kuna aina ya vijana wanachipukia. Angalia kwenye siasa sasa hivi, angalia baraza la mawaziri, nakupa hiyo homework, nenda kaangalie, 70% ni damu changa. Angalia aina ya wachungaji wanaoinukia, asilimia kubwa ni damu changa. Angalia aina ya wafanyabiashara wanaoanza kutokea sasa hivi, asilimia kubwa ni watu ambao wanaanza kuja wale upcoming. Maana yake kuna mwanzo mpya ambao Mungu anautengeneza ambao utatupeleka kwenye generation nyingine, probably miaka 40 mpaka miaka 50 inayokuja. Na ndio maana Mungu anaita taifa kwenye uamsho. Nikasema kwenye kitabu changu, nikasema uamsho sio kauli mbiu binafsi, lakini uamsho ni lugha ya Mungu kwa taifa la Tanzania. Uamsho sio kauli mbiu binafsi, lakini ni lugha ya Mungu kwenye taifa la Tanzania. Kwa hiyo ukisoma hicho kitabu cha Majira ya Uamsho na Kizazi Kipya, kuna mambo mengi ambayo Mungu amenisemesha na nikayaandika, ambayo ninaamini yatatokea, na kwa ushahidi wa neno la Mungu, kwa ushahidi wa historia za uamsho zilizopita, kwa ushahidi wa kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume, kuna mambo yatatokea kwenye kizazi hichi. Kwa hiyo wazee wetu na watu wengine wote ambao wamekuwa wakipiga kelele, kuna kitu kinatokea ambacho mtagundua kelele yenu haikuwa ni ya bure, ila ilikuwa ni sauti ya Mungu ya kukiamsha kizazi kijue kinatakiwa kwenda wapi.
Powerful. Mungu anaamsha nini?
Kizazi.
Kizazi. Mungu anaamsha nini? Kuna kizazi kinaamka. Sasa mchungaji, nimeona hapa, nadhani mnaweza mkaona picha, kuna mtu anapokea kijiti. Yaani kuna kama kijiti, kuna mtu anakiachia, mwingine anapokea. Nakumbuka zamani tulikuwa tukikimbia, mnakimbia, mnapeana kijiti, mwingine anakimbia. Na naamini hata kwenye vizazi ni hivyo, wazazi wanamaliza kazi yao wanapeana vijiti. Na mchungaji umeongea kwamba ni majira ya uamsho, kuna uamsho kwa taifa na ni kipindi sahihi. Mimi naomba niulize swali hili litakuwa la mwisho. Kwa vijana, kama kijana ambaye amekaa na hiki ni kipindi cha uamsho, afanye nini sasa?
Asante sana. Na niseme tu, tunaposema uamsho na kizazi kipya, hii dhana sio ya vijana. Kuna watu wanaweza kudhani labda ni vijana, ila ni watu wa kizazi hicho. Inawezekana Mungu amekuweka kwenye kizazi hichi. Anasema Daudi akisha kutumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake. Kwa hiyo ujana tunaoongelea hapa sio ishu ya umri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio ishu ya umri, ila ni ishu ya lile kusudi ambalo mtu amelibeba kwa wakati huo ambao Mungu amempa. Kwa hiyo namna gani mtu afanye ili kujitune katika mazingira haya ya kupokea uamsho? Kwa kweli hayo mambo nimesema yako mengi sana kwenye kitabu. Kwa hiyo namna gani ni namna ya kununua kitabu. Akikisoma kitamsaidia kujua mambo gani. Lakini jambo la kwanza la muhimu sana, lazima kanisa na mwili wa Kristo Turejee kwenye nafasi ya maombi. Nimetaja mambo kama 10 humo ambayo yanachochea ama viashiria vya uamsho. Lakini jambo la kwanza kabisa, hakuna uamsho uliwahi kutokea bila kanisa kurudi kwenye magoti. Hakuna uamsho uliwahi kutokea. Na aidha tunaona au hatuoni. Inawezekana wewe haufanyi, lakini mahali mahali kuna watu wa Mungu wanaomba kwa ajili ya hii taifa. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa tunachotakiwa kufanya ni kurudi kuangalia kwanza tulikotoka, kuangalia tulipo na kurudi kujua tunatakiwa kufanya vitu gani. Nimeandika mambo mengi, nimeandika dhana ya ufuasi na uongozi, nimeandika mambo yaliyowahi kuzima moto wa Mungu, nimeandika hatari kama kizazi kisipoitikia huo mwito wa Mungu wa mwamsho. Nimeandika vitu vingi ambavyo ninaamini mtu akivipata vitamsaidia kwenye maisha yake.
Amen. Amen. Makofi tafadhali.
Amen.
Mchungaji, tunashukuru sana.
Amen. Amen.
Tunashukuru sana. Jamani, nadhani mmesikia jibu zuri sana la mchungaji kwamba ili ujiandae, na hiki kitabu sio kwa ajili ya vijana kama vijana tunaowaona, ni kwa ajili ya watu walio tayari kupokea kijiti na kuendelea kumtumikia Mungu katika kizazi chetu. Kwa hiyo ili ujue unajiandaaje kwa ajili ya uamsho, hutakiwi kukosa hiki kitabu. Mwambie mwenzio hutakiwi kukosa. Hutakiwi kukosa. Okay, mchungaji, labda jambo la mwisho ambalo natamani uliseme and then tutamaliza hapa.
Jambo la mwisho kabisa na kusema tu kwenye hicho kitabu, nafikiri moyo mwingi sana nimeumwaga humo ndani. Na tunapoongelea uamsho, mimi ninaamini ni jambo la kiroho, lakini linaloathiri na mambo ya mwili. Na tunapoongelea kwa habari ya kumtumikia Mungu kwenye kizazi, sio lazima wote tuwepo madhabahuni. Ninaamini kuna mtumishi wa Mungu anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu mahakamani. Ninaamini kuna mtumishi wa Mungu anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu bungeni. Ninaamini kuna mtumishi wa Mungu anaweza akawa mtumishi wa Mungu eneo la biashara. Na ninaamini kuna watumishi wa Mungu anaweza akawa watumishi wa Mungu kwenye madhabahu. Ukisoma kitabu cha Ayubu utaona Mungu anamtambulisha Ayubu kama mtumishi wake. Lakini ukiangalia kwa undani hauoni Ayubu akiunganika moja kwa moja na shughuli za madhabahu, akihubiri ama akiimba Mlawi. Lakini Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Ukisoma vizuri utagundua Ayubu alihusishwa sana na ufugaji, alihusishwa na ukulima, alihusishwa na mambo ya kibiashara. Lakini Mungu anapomtambulisha Ayubu 1:8 anamwambia Shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Maana yake Mungu anao watumishi wake kwenye maeneo ya biashara, Mungu ana watumishi wake kwenye bunge, Mungu ana watumishi wake kwenye siasa, Mungu ana watumishi wake kwenye ujasiriamali, kwenye sekta binafsi na zisizo binafsi. Changamoto unayotaka kuiacha kwenye maisha yako jioni ya leo, je, kwenye eneo la majira yako, kusudi la majira yako ambalo Mungu amekupanda, Mungu anaweza kujivunia kwamba je, umeuona mtumishi wangu fulani kwa jina lako kwenye eneo lako? Je, umemuona mtumishi wangu fulani kwa jina lako kwenye eneo lako? Kwa sababu sisi tuko duniani kutimiza mapenzi ya Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Nasema mara zote, mbinguni Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, anatamalaki. Dunia amemwachia mwanadamu ili yale anayowaza Mungu kwenye akili yake kwa dunia yatimizwe na mwanadamu. Maana yake kama kuna watoto yatima wanalia kwamba Mungu tusaidie, wewe ni baba wa yatima, tunataka mahali pa kulala, tunataka mahali pa kulala, tunataka mtu wa kutusomesha. Kuna mfanyabiashara fulani Mungu atampa pesa, ataweka mzigo ndani yake wa kujenga kituo cha watoto yatima, alafu atakapowachukua kuwaweka ndani, mapenzi ya Mungu ya kutunza watu wake yanakuwa yametimizwa kupitia huyo mtu.
Amen.
Kupitia huyo mtu. Kuna watu Mungu atawaweka kwenye nafasi za kisiasa, za kimaamuzi, ili mapenzi ya Mungu kwa wakati huo yatimizwe kupitia. Unakumbuka habari ya Esther? Esther alipokuwa malkia, primary yeye alikuwa anaona kama ni malkia, lakini primary yeye alikuwa ni balozi wa mbinguni kwenye ikulu. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi Mungu akikupa nafasi, usisahau kwamba inawezekana umepata nafasi ya kibiashara, Ya kihuduma yoyote ambayo Mungu atakupa, lakini primary wewe ni undercover wa ufalme wa Mungu kwa ajili ya saa ya uamsho. Ni kweli wewe ni mheshimiwa, ni kweli wewe ni mtumishi, lakini agenda iliyokuweka ofisini hasa kwenye kipindi hichi cha uamsho, Mungu amekuweka kwa ajili yake mwenyewe. Na kwa kusema haya, naomba tafadhali tuunganishe mikono yetu pamoja tukimkaribisha baba yetu na makamu askofu wa jimbo letu Dr. Ole Nguyaine kwa ajili ya kuja kuzindua kitabu chetu. Makofi, makofi, makofi.
Makofi, makofi.